DEA wakampandikiza mtu wao aitwaye Enrique Camarena Salazar aka Kiki. Huyu alikuwa ni Mmarekani aliyezaliwa Mexico tarehe 26 mwezi Julai mwaka 1947 na alipangiwa kazi katika himaya ya Guadalajara ambako ndio makazi ya kundi la Miguel Angel Felix. Kiki alitakiwa kuhakikisha anajipenyeza kwenye kundi hili kwa kujifanya ni mwenzao ili aweze kuchota taarifa na mipango ya kundi hili ambalo ndio mtu wakati wa makundi ya Colombia, na kwa umahiri wake aliweza kuwa sehemu ya kundi la Guadalajara. Afisa huyu wa DEA aliweza kujichotea taarifa nyingi ndani ya kundi hilo na kuzisafirisha moja kwa moja nchini Marekani, na huku wanaanza kuzifanyia kazi kwa kuzitengenezea mipango kwa kushirikiana na vyombo vya usalama nchini Mexico. Moja ya taarifa ilikuwa ni shamba kubwa na la siri lenye ukubwa wa heka 2500 ambazo zilikuwa zimepandwa mimea ya bangi katika eneo la ndani ya manispaa ya Allende, na shamba hilo lilikuwa likijulikana kama Rancho Buffalo. Uzalishaji kwa mwaka katika shamba hilo ilikuwa ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 8. Baada ya Marekani kupata hizo taarifa, wakawasiliana na wenzao nchini Mexico na kuwapa mchoro mzima wa shamba hilo la siri kwa kuwataka waliteketeze. Ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 1984, kikosi cha wanajeshi 450 wa Mexico wakisaidiwa na helikopta waliweza kuvamia shamba hilo na kuliteketeza na kuua baadhi ya walinzi ambao walikuwa wakijaribu kuzuia zoezi hilo, na lilifanikiwa kwa 100%. Miguel Angel Felix akachanganyikiwa kutokana na hasara kubwa iliyopatikana, na hapo hapo kuagiza vijana wakiongozwa na El Chapo kuhakikisha anatafutwa ambaye amevujisha siri ya shamba hilo, kwa sababu lilikuwa na miaka mingi likiendeshwa bila mamlaka za usalama nchini humo kutambua. Sasa upelelezi unaanza kufanyika kumbaini mamluki ni nani, na njia rahisi aliyoiona Bwana El Chapo ni kuhonga wakuu wa usalama ili wawaambie ni nani, kwa sababu kipindi mamlaka za usalama nchini humo zilikuwa zimegubikwa na rushwa tofauti na miaka ya sasa. Wakapatiwa jina kuwa ni Salazar aka Kiki, na moja kwa moja jina hilo likapelekwa kwa Miguel Angel Felix ambaye alikuwa bado na hasira. Agizo mara moja likatolewa kuwa huyo shushushu akatekwe na kuletwa kwake ili amfundishe kitu kizuri. Wakati huo shushushu wa DEA alishajisogeza katika makundi mengine kwa nia ya kuwadadisi, na hapo operation ikaundwa yenye vijana wa kuaminika wakishirikiana na mapolisi wala rushwa kuhakikisha analetwa hai kwa bosi mkubwa. Mwezi wa pili tarehe 8 mwaka 1985, mchana kweupe, Salazar akatekwa barabarani na kupelekwa kwa bosi mkubwa ambaye alitoa amri kuwa ateswe kwanza halafu ndiyo auawe. Na shushushu huyu aliteseka sana kwa masaa 30 bila kupumzishwa, ni mateso tu. Baada ya hapo ndiyo wakamuua na kwenda kumtupa katika himaya nyingine ya Michoacan katika mji mdogo wa La Angostura mwezi Machi tarehe 5 mwaka 1985. Ni kama mwezi hivi walikuwa naye, kwani aliuawa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 1985. Walitupa mwili katika himaya nyingine ili wasionekane wao ndio wauaji, kwani katika himaya hiyo mwili ulipotupwa kuna kundi lingine la wauza mihadarati na kuonekana wao ndio walioratibu mauaji yake. Mwili wa Kiki baada ya uchunguzi walikuta fuvu, pua, kichwa na ndevu vimevunjika, mbavu hana na tobo kubwa kichwani mwake ambalo lilitobolewa na mashine ya kutobolea mbao na michubuko kadhaa mwilini mwake ambayo ilionyesha amepitia katika mateso makali sana kabla ya kifo chake. Na hivi ndivyo wanavyowafanyia maadui au wasaliti wao. Mauaji ya shushushu huyu ilikuwa kama uchokozi kwa taifa la Marekani, kwani taasisi ya DEA haikukubali damu ya afisa wao kupotea kihasara, na hapo wakaanzisha operesheni iliyoitwa Leyenda ikiwa na dhumuni la kuwabaini na kuwashughulikia wahusika wote ya mauaji ya Salazar aka Kiki. Nchini Mexico pakawaka moto, uchunguzi mkali wa kina ukafanyika na kubainika Miguel Angel Felix, Ernesto Fonseca Carrillo na Rafael Caro Quintero. Na sasa Marekani wanashinikiza hao wahusika wakamatwe na ikiwezekana wabadilishane wafungwa kwa kuwapeleka Marekani wakawashughulikie. Kwenye kutekeleza agizo, Mexico walikuwa wazito kidogo kutokana na wauza mihadarati hawa kuwa na nguvu sana ndani ya serikali ya Mexico kwa kushirikiana na wanasiasa wakubwa wa nchi hiyo. Kwa hiyo inakuwa kama wanawakamata washikaji zao. Marekani nao wanajua huo udhaifu na kuongeza presha dhidi ya Mexico kuwakamata hao wauaji na kumbidi rais wa Mexico Bwana Miguel de la Madrid kwa uharaka kuhakikisha Fonseca na Caro kutiwa nguvuni, ila Miguel Angel Felix akawa bado anamkumbatia kwa kuendelea kudunda mtaani. Hii ni kutokana kuwa mtu wake na ana mchango mkubwa sana wa rais huyo kuwa madarakani kutokana na nguvu yake kipesa, ili mradi awe anamtumia kama ngao katika kazi zake. Na mfano mzuri katika tukio la mauaji ya Kiki, rais huyu alikuwa bado anamkingia kifua. Rais akawa anatumia nguvu yake kumtetea Miguel Angel Felix kuwa hahusiki na mauaji ya Kiki, ila mwaka 1989 alitiwa nguvuni na wanajeshi wa Mexico, na hii ilikuwa ni baada ya Rais Miguel de la Madrid kumaliza kipindi chake cha uraisi mwaka 1988. Mpaka hapo viongozi wakubwa wa genge la Guadalajara wakawa wapo vizuizini na kubaki viongozi wa chini kama kina El Chapo, na kwa pamoja wakajadiliana kuhusu mustakabali wa biashara ya mihadarati itaendeleaje, maana mabosi wao wapo magerezani. Kikao cha mwisho kikafanyika katika fukwe ya Acapulco, ambako wote kwa pamoja walikubaliana kuwa njia bora ambayo haitaleta mifarakano ni kugawana majimbo ambayo kundi la Guadalajara lilikuwa likimiliki katika biashara ya mihadarati. Majimbo yakagawanywa katika makundi matatu, ambako katika kundi walianzisha jina lao, na hapa ndipo kukazaliwa magenge matatu ya mihadarati ambayo ni Tijuana, Juarez na Sinaloa, kwa kila mmoja kuendesha biashara ya mihadarati kwenye majimbo yake waliyogawana. Sinaloa ndiyo genge alipoangukia El Chapo na wenzake wawili ambao ni Ismael Zambada aka El Mayo na Pama. Hawa wote kwa pamoja ndio wakawa viongozi wa genge hilo, na katika magenge hayo matatu, genge la kina El Chapo ndilo lilikuwa likipata faida kubwa kwenye biashara hii.
Hakuna sababu nyingine zaidi ya uwepo wa El Chapo. Kama kawaida yake, alikuwa akisimamia vizuri na wateja wengine kutoka makundi wenza kuhamia kwao, kwani Sinaloa wao walikuja na mbinu mpya ya kufikisha mzigo Marekani, na baada ya njia zingine kuzibwa na taifa hilo. Njia hiyo ilikuwa ni kuchimba mashimo mahandaki chini kwa chini mpaka kufika nchini Marekani na kusafirisha mizigo yao kiulaini. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur, mimi naitwa Davistamata, Mr. Facts.